Habari, karibu katika channel yangu. Leo tutapika keki ya chocolate na mahitaji yetu ni unga wa ngano gramu 125, sukari gramu 125, mayai 3, maziwa robo kikombe, bicarbonate na baking powder nusu kijiko cha chakula, vanilla chocolate flavor kijiko kimoja cha chakula, pamoja na cocoa gramu 25. Tutaanza kama hivyo kwa kupiga siagi ili kuilainisha kidogo. Kisha lainika, basi tatia sukari na kuendelea kuchanganya kama hivyo kwa kutumia mashine. Unatumia mwiko kama hivyo, unakuwa unasogeza mchanganyiko wako vizuri. Unapokuwa umesambaa kwenye bakuli, unasogeza chini vizuri ili unapopiga basi uweze kupiga wote vizuri, uweze kulainika kwa pamoja. Upige mchanganyiko mpaka ulainike kabisa, uwe mzuri, uwe mlaini, sukari yote hiyo imeyeyuka, yani imeisha, imechanganyikana vizuri na sukari kama hivyo. Kwa hapo naona kidogo sukari ishayeyuka, ishachanganyikana vizuri na mafuta. Kwa utaanza kuongeza mayai. Tutaweka yai moja baada ya lingine. Kwa unaweka moja kama hivyo, unakoroga vizuri. Ikishachanganyika basi unaongeza yai lingine. Kama hivyo na yai lishachanganyika vizuri, basi unaweka yai lingine kama hivyo, unaendelea kukoroga. Usiweke mayai tu yote ukatupia mara moja. Hakikisha unaweka yai moja baada ya lingine. Yaani hatua hii pia ni muhimu sana kwa sababu inakusaidia kutengeneza vifuko vya hewa kwenye keki yako. Kwa keki yako itatoka vizuri, imejaa vizuri, yaani imechambuka. Kwa kama tumeshaweka yai la tatu, tunaendelea kukoroga kama hivyo. Kuhakikisha mchanganyiko umekuwa mzuri kabisa, mlaini kama hivyo unavyoona. Mchanganyiko mlaini vizuri kabisa, yaani umekuwa mlaini mzuri. Kwa hatua inayofuata hapo, tutatia unga wetu kama hivyo. Unga huu unaweka wote kwa sababu ni unga upo kidogo tu, kwa haina shida. Pia tunaweka, baada ya kuweka unga unaweka na kokoa kwa pamoja, umeweka maziwa, umeweka na flavor tayari kama hivyo. Naanza kutumia mwiko kukoroga kwa sababu sitaki ni ukoroge mchanganyiko wangu sana kwa kutumia mashine. Kwa kuwa nishaweka kila kitu cha msingi cha kuchanganya, basi nitaendelea tu kuchanganya na mkono kama hivyo. Kwa kuchanganya vizuri mchanganyiko kama unavyoona unaonekana mzuri kabisa. Kama hivyo mchanganyiko mzuri, chocolate imekolea vizuri. Basi hapa hii hatua hii sasa ndo nitatia baking powder pamoja na bicarbonate. Bicarbonate tia kidogo tu, yani unachukua hivi na vidole viwili, yani kama unafinya. Unachanganya pamoja na baking powder, unaweka huko ndani, basi kama hivyo unakoroga. Baking powder nakoroga na mkono, yani situmii mashine kwa sababu sitaki niipige sana baking powder. Inaweza ikaisha nguvu au inaweza ikafanya keki yetu isitoke kama tunavyotarajia. Kwa hiyo pendelea kuweka baking powder mwisho na uchanganye na mkono kama hivyo unavyoona. Basi nishachanganya vizuri kabisa, inatosha. Sufuria yetu kama hivyo nilikuwa nishaiandaa, nishaipaka mafuta pamoja na unga kidogo. Kwa hiyo ipo tayari kabisa kwa ajili ya kuweka mchanganyiko wetu. Basi nitaweka mchanganyiko kama hivyo kwenye sufuria. Nitasawazisha basi nihakikishe kweli hamna hewa yoyote kwenye mchanganyiko wangu. Na kisha kuwa tayari basi nitaweka jikoni ili niweze kuoka. Na kama hivyo unavyoona tayari keki yangu nishaitoa. Ipo tayari kabisa, keki nzuri, imechambuka kama unavyoiona. Kama umependa video hii naomba usisahau ku like. Pia kama ni mgeni naomba usiache kusubscribe ili uendelee kuwa na mimi katika video zingine zote zinazofuata. Naomba nizungumzie hapo kwenye moto niliotumia mimi. Jamani, majiko yanatofautiana. Kila jiko na moto wake. Kuna majiko mengine makubwa kabisa kwa utatumia moto wa 150 kwa lisali moja. Kuna Kuna majiko mengine madogo kabisa utatumia moto wa 210 kwa dakika 25 mpaka 30. Kuna majiko mengine ya kawaida, yani size nyingine yoyote unaweza kuwa unatumia moto kama hivyo 180 kwa dakika 40. Yani kila jiko na moto wake. Kwa mtu usishtuke kuona fulani katumia moto huu na wewe utumie, lisome jiko lako, ulijue jiko lako, ujue matumizi gani sahihi ya moto. Japokuwa majiko mengi madogo yameandikwa kwamba tumia moto kiasi fulani, lakini makubwa, asilimia kubwa moto ni permanent. Yani sio permanent niseme kwa mimi ninavyojua moto yani unajulikana ni 150 kwa lisali moja. Lakini majiko madogo haya mara nyingi moto wake unakuwa tofauti. Kwa hiyo lisome jiko lako uone moto wake, kama litakuwa limeandikwa itakuwa bora zaidi ili ufuate maelekezo yaliyoko pale kwenye jiko, lakini kama halijaandikwa hakijaribika kitu. Mara nyingi majiko madogo utatumia moto wa 180 au 200 na, yani 180 mpaka 210. Hapo kwenye moto huko kuna mwingine atatumia 180 kama hivyo, mwingine atatumia 190, mwingine 200 kamili, mwingine 210. Kwa hiyo inavari hivyo. Kwa hiyo unaweza ukafanya tu majaribio, leo ukajaribu moto huu ukaona keki yako imetoka vipi, yani hivyo mpaka ukaja kujua kwamba jiko lako linafaa kutumia moto gani hasa, ukaendelea kutumia hivyo mara zote.